Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tanasha Donna Oketch ni kwamba sasa hivi ameweza kutoka kule nchini Nigeria na kuna tetesi kwamba kuna ngoma mpya ambazo ziko kama tano hivi ambazo ameziandaa yeye na kusema kwamba kuna wimbo mpya ambao utakuja. Ngoja nikusomee huo ujumbe. Alisema, can't wait to share this with you, this is me. Na pia ujumbe mwingine akasema kwamba we made something spiritual, 5 songs, hashtag this is me, na kuweka emoji ya kipepeo. Sasa hapa amesema kwamba yani anatamani yani kushare na mashabiki zake kwamba kuna nyimbo tano, Kuna nyimbo tano ambazo zitakuja kwa Tanasha Donna Oketch. Sasa vuguvugu la Diamond kurudi mjini lina zidi kuwashawishi mashabiki wa Tanasha Donna Oketch. Pengine kuna moja ya vitu ambavyo vitakuja kutokea na itakuwa ni surprise kubwa sana katika mziki hapa East Africa. Inasemekana kwamba Tanasha pamoja na Diamond inawezekana kukaja kukatokea collab ambayo itakuja kuhappen hapo baadaye. Inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kukaa na management yake ili kuweza kuona ni kitu gani ambacho wanaweza kukifanya kwa ajili ya kuweza kufikisha mziki wake mbali. Sasa basi ni kwamba uwezekano wa Tanasha Donna Oketch katika hizi nyimbo tano ambazo ameweza kuzitangaza, na amesema kwamba katika hizo nyimbo tano nyimbo zote hizo zitatoka kwa wakati mmoja. Inawezekana pia kukakuwepo na EP, yani extended playlist. Hii inawezekana kabisa kwamba katika hizo nyimbo tano inawezekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch akaweza kumshirikisha Diamond. Inawezekana kabisa kwa sababu ni issue tu ya kibiashara na hawa hawana shida yoyote na ni wazazi, kama unafahamu kabisa kwamba ni wazazi ambao kiukweli wanategemeana kwa vitu vingi sana. Na tunaona kabisa ni kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Simba, nazungumzia Diamond Platnumz, waliwahi kufanya kazi pamoja, na tunaona kitu ambacho kitanifanya ni na confidence ni kwamba NJ ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz pengine anaweza kawa ni chachu ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz kuweza kufanya kazi kwa pamoja, au sio? Kuweza kufanya kazi kwa pamoja, na ni kitu ambacho kinakuja kutokea hivi karibuni, au sio? Sasa nyimbo mpya ambazo ni tano ambazo tayari ashazitangaza Tanasha Donna Oketch ni kwamba ziko njiani kutoka, na inawezekana kabisa kwamba hilo jambo litakuja kutokea hivi karibuni, na tunaona kabisa kwamba sasa hivi ana struggle kuweza kupata connection na inawezekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch amejiandaa kuweza kufika mbali. Sasa ili uweze kufika mbali inabidi utafute mtu ambaye anafahamika na pia ana umaarufu mkubwa. Kwa mfano jina la Diamond hapa Tanzania ni jina ambalo ni kubwa sana kimuziki, lakini pia hata barani Afrika kiujumla hakuna asiyemfahamu Simba. Wote wanamfahamu Simba kwamba ni mtu ambaye anajua na pia ni mtu ambaye ni maarufu na pia ni mtu ambaye anajituma sana. Kwa hiyo tunaona ile collab kati ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz ziliweza kulipuka na tukaona biashara ya Diamond ikaweza kufanya vizuri sana. Sasa imagine sasa hivi Diamond aliweza kuweka rekodi kuweza kufanya kazi na mtu kutokea Kongo, nazungumzia Koffi Olomide Mopao, na kuweza kufanya collab kali, lakini vile hizo iliweza kuweka rekodi nzuri. Kwa hiyo inawezekana kwa Tanasha pamoja na Diamond, inawezekana kabisa ni kwamba wakaweza kukaa chini ili kuweza kufanya biashara pamoja, kwamba wakifanya kazi maana yake ni kwamba itaweza kuwafanya wao waweze kujulikana kimataifa. Na kama unavyojua sasa hivi ni kwamba Diamond, hii ngoma ambayo ameweza kuitoa sasa hivi tumeona kidogo watu wanaanza kuweza kuitolea maneno kwamba sio nyimbo ambayo kiukweli ni ya level za Diamond na nyimbo ambayo kiukweli alitakiwa wape kina Mbosso, vitu kama hivyo. Na tunaona hata mwenyewe alisema kabisa kwamba hii ngoma ni mambo ya Mbosso Khan, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba sasa hivi ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch inaweza kukaa na mazungumzo ili kuweza kufika mbali, kwa sababu ukiangalia kabla hujafanya kazi labda na Nigeria, ngoja nikupe siri moja.
Wasanii kabla hajafanya kazi na wasanii kutoka kule nchini Nigeria, kuna connection nyuma yao kwamba hawezi kufanya kazi na wewe pasipo kufahamu kabisa kwamba inawezekana kabisa kwamba kuna msanii ambaye anaweza kukubeba. Ukifanya naye kazi jina lako likiwa kubwa, ndio wale wanaweza kufanya kazi na wewe. Mfano tunaona kwa mfano Diamond Platnumz alikuwa anafanya kazi na mtu mzima Harmonize. Harmonize iliweza kumpa exposure na pia kuweza kumpa umaarufu kwa muda mfupi, hata kujuana na mtu mzima Burna Boy. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Burna Boy ni kwamba aliweza kumkubali Harmonize na kuweza kufanya kazi kubwa. Unaona? Lakini pia tunaona mtu mzima Rayvanny, tunaona anafanya kazi na Gucci, wasanii kibao. Tunaona Zuchu kabla hajafanya kazi na Joy Boy alifanya kazi na Diamond. Kwa kiwango chake ikawa ni kikubwa na tukaona mapokeo yake yakawa ni makubwa. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba kukatengenezewa surprise kubwa sana kwa mashabiki ili kuweza kufanya kazi ikawa ni bomba kabisa. Na tunaona sasa hivi Diamond anajiandaa kwa show kule nchini Marekani. Kwa hiyo sasa ni kwamba kwa sasa hivi kumekuwepo na wimbi kubwa la wasanii kutokea pa East Africa kwenda kufanya kazi na wasanii kutokea pale nchini Nigeria. Kwa hiyo tunaona inabidi ushike mkono, ushike mkono na ujue ni nani ambaye anaweza kusimamia ili kuweza kufikisha jina lako kule sehemu husika. Lakini pia tunaona Master T ameweza kusimamia hilo na kuhakikisha kabisa kwamba Tanashadonna Oketch anakuwa ni famous pale nchini Nigeria, na pia ameweza kuwainua wasanii wengi sana pale nchini Nigeria na wana majina makubwa sana. Na yeye pia inawezekana kabisa kwamba akamsaidia Tanashadonna Oketch kuweza kufanya collab na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo ile collab ambayo Simba aliweza kufanya na Tanashadonna Oketch ilikuwa ni startup ambayo iliweza kumpa jina. Kwa hiyo baada ya hapo ni kwamba anaweza kufanya kitu chochote, lakini ni kweli kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanashadonna Oketch inawezekana kabisa kufanyika kolabo moja nyingine. Ngoma ya Gere inaonekana kama bado kwamba bado mashabiki bado wanataka kuona ngoma nyingine zaidi na zaidi, na yeye alituahidi kwamba kutakuwepo na ngoma nyingine ambayo atakuwa ameshirikiana na Simba. Ndio kitu ambacho watu wengi wanatamani kukiona kwa siku za usoni, kwa sababu tunaona yeye ndo anaanza mziki kwa akifanya kazi nyingine. Kwa mfano Zuchu ameimba nyimbo mbili na Diamond, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho kiweza kumfanya Zuchu kuweza kufika mbali na kuwa msanii mkubwa sana ambaye anafuatiliwa kwa ukaribu, na hata mwenyewe anaweza kuandaa matamasha mwenyewe na pia kufanya kazi pasipo mgongo wa Diamond, na kokote anakoenda Zuchu anajaza kweli kweli. Kwa hiyo tunaona sasa hivi Tanasha ameweza kufanya show, kwa mfano pale Juba amefanya show, na baada ya hapo tunaona sasa hivi ameelekea kule nchini Nigeria. Baada ya hapo ni kwamba kinachofuatia ni kazi mpya, wimbo mpya baina ya Tanasha pamoja na Diamond pengine inaweza katokea, lakini inaonekana management inabidi ikae ili ziweze kuzungumza, kwa sababu inasemekana kwamba hata ile EP ilishindikana kwa sababu hakuna mkwanja wa kumlipa Diamond. Kwa inabidi atafute mtu mwenye pesa ili aweze kumsaidia kufika mbali. Sina mengi, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.